Tumeaibika sana, tuko na aibu kama viongozi wa Isiolo, kwa sababu viongozi wengine wa kaunti zingine saa hii wako katika, wanaenda State House, wanaenda kwa mawaziri kuomba mabarabara, kuomba maji, kuomba ajira ya vijana, kuomba kila kitu. Sisi tunang'ang'ana hapa kwa hii barabara kuongea mambo ya waizi. It is very shameful. Watu kama sisi, mimi nimekuwa hapa miaka karibu 15, mileage yangu yote nimemalizia kwa hii kichaka. Kila siku, oh, huyu amepiga huyu, oh, huyu ameibia huyu, oh, huyu security ametokea hapa, oh, huyu ameibia huyu. Mpaka lini? Watu wanaongea mambo ya Vision 2030, watu wanaongea juu ya lami, watu wanaongea juu ya shule, watu wanaongea juu ya kuweka universities katika kaunti zao. Sisi tunaongea mambo ya wezi kila mwaka. Hii ni aibu kiasi gani? Aibu kiasi gani? Mmezaliwa pamoja, mmelelewa pamoja, mmekuwa pamoja, mnauana, mnamalizana. Mliuliza Mungu kwamba juzi walikuwa wanasema ati bwana waziri walikuwa wanasema tunapigania nini? Tunapigania resources. Hakuna nyasi, hakuna maji, hakuna nini. Mungu amenyesha, nyasi imekuja, mvua imenyesha, maji iko kila mahali. Sasa leo mnang'ang'ania nini? Mnapigania nini? Mali unajua ni ya mwenzako, unaenda unachukua, unapeleka kwako. Mali unajua ni ya mwingine, unachukua, unaiba, unapeleka kwako. Hiyo tunakashifu na tunaongea against it. Hata jua inyeshe ama mvua inyeshe, tumekataa mambo ya wezi, tumekataa mambo ya kuibiana. Hiyo ni mbaya sana. Maisha tumepoteza hapa. Kuna watoto ambao wamelelewa ni mayatima, hawana baba zao, hata mama wanauawa. Na kama hatuwezi simama tukashifu hii mambo ya hao wezi, wacha nikwambie, hata sisi katika town mahali tunalala tutakujua siku moja, and it is going to be very near. Siku karibu utakuwa unagonga mlango unaambiwa mzee toka, na utakuwa na ng'ombe unaulizwa, utakuwa na ngamia unaulizwa, utauawa na utabaki hapo kama hatuwezi ongea mambo ya wezi. Na leo ndo mimi nimeona viongozi wanaongea ukweli. This is the time I've seen viongozi wakiongea ukweli ya kwamba kabila si mwizi, waizi wako wanajulikana na wametajwa, na hao wenye wametajwa, hata nyinyi msisimame mbele yao, mruhusu serikali iende ichukue mifugo ya wale wameibiwa ipatie wenyewe. Kama tunasema jamii mzima isipigwe, jamii mzima isipigwe, Waturkana wote si waizi kweli, Wasamburu wote si waizi kweli. There are those individuals ambao wanajulikana, si hao waendewe na mali yao irudishiwe wale ambao wameibiwa, kama hawezi rudisha ya wengine, kwa sababu we cannot continue like this. There must be sanity somewhere. Hatuwezi endelea hivi, hatuwezi endelea hivi, lazima tufanye maendeleo. Kila siku mwagaji ya damu. Hii ardhi, wazee na wamama, naomba tuelewane. Hii ardhi ni kiasi gani? Ardhi rembo Mungu ametupatia, ardhi yenye rutuba. Angalia hii nyasi, mtai kula lini ishe? Si mpaka mwaka ishe. Lakini kwa sababu ya vita hakuna vile mnaweza hata graze hii land. Hata hii mfugo mlibakisha wakati ya ukame, mnakimbia naye huko, oh, Msamburu amepiga Msomali, ngamia inahama inarudi town. Oh, Meru amepigwa na Mturkana, ngamia yake anapeleka, ng'ombe yake anapeleka Meru town. Mturkana amepigwa na nani? Hata hiyo time ya hiyo mifugo kuweza kulelewa ili iweze kuwa mifugo ingine, mtaweza saa ngapi? We are very ashamed. Kama mimi niko very ashamed. Miaka yangu yote nimemaliza hapa. Wakati ya Mheshimiwa Moi bado vita inaendelea, mnanyang'anyana. Wakati wa Kibaki mnapigana. Wakati wa Uhuru ni vita. Leo bado ni vita. Watu miaka, yani we are cursed generation. Kwa nini tunafanya hivi? Kwa hivyo mimi ningependa hivi, Mheshimiwa Waziri, vile viongozi wamejicommit hapa MCAs, tunaomba ya kwamba hao wezi wenye wamekuwa named waendee maboma yao, mifugo ichukuliwe ipewe wenye wameibiwa, kwa sababu hao ndio wako na hiyo mifugo na wamekatalia. Wamekatalia and it is deliberate. Sisi tuli hand over our ng'ombe yetu yote. Mimi aliyekuwa MCA wa Ngaremara anaitwa Ekwam, na ule the peace ambassador anaitwa Josephine. We gave out almost 380 cows yetu wakati ile walikuwa wameiba Wasamburu na ng'ombe ikakosekana hiyo Wasamburu. Tulipeana na sisi hatujaiba. Ndugu zangu hawaibi, watoto wangu hawataiba, lakini kwa sababu mwizi amejificha katika jamii zetu zinachukuliwa, yeye anabaki akinawiri. Wakati hii hakuna hiyo. Leo ni boma kwa boma, nyumba kwa nyumba, mwizi kwa mwizi, aende apelekwe kwenye sheria. Ya mwisho mimi nataka kusema, ya mwisho, Mheshimiwa Samal wakati ile mkutano mwingine ilikuwa alisema atajenga hapa, atajenga nyumba za askari. Na kwa hivyo katika mwaka huu ameweka nyumba 4 za askari, mwaka huu itaanza wakati wote. Nyumba 4 za askari zitakuwa hapa. Alikuwa pia amepromise kufungua mlango security access road kutoka kiwanja iende Eremet, Itoke Eremet ikuje Capture, kutoka Capture ikuje Mlango. Hiyo pia ametimiza, itaanza wakati wowote kwa hii mwezi wa Januari kufungua hiyo barabara kwa sababu ya kuweza kuaccess. Lakini wacha niwaambie, hakuna mtu uchagua jirani yake. In the same, unaweza chagua mali utaoa na mali utaolewa, lakini jirani hautachagua. Na hatuwezi jenga ukuta tuseme Wasamburu wanafika hapa tujenge ukuta mpaka juu, Waturkana watakuwa hapa tujenge ukuta mpaka juu, Wasamburu watakuwa hapa tujenge ukuta mpaka juu. Neither is the president ama the national government watatufunza kuishi na amani. Bila sisi kukaa chini na kutatua hii issue, tutapigana generations and generations. Watu watatue issue, lakini ile mimi nasema haki itendeke, wale wameibiwa pia warudishiwe mfugo yao, kwa sababu hiyo ndo the only way to bring sanity.